Guys, mnaendeleaje? How are you doing? My name is Teacher Kidaha. Naitwa Teacher Kidaha. Karibu, welcome. If you are new here, kindly subscribe to my YouTube channel to continue enjoying our daily lessons. Alright, kama ndo mgeni hapa basi nakuomba subscribe katika channel yangu ili kuendelea kuenjoy au kufurahia masomo yetu ya ambayo tunayatoa kila siku. Alright, I'm gonna be teaching you about my mother. Alright, our today's lesson is about my mother. This lesson is specific for beginners. Swahili, those who are learning Swahili from scratch. Hii ni somo maalum kwa wale ambao wanajifunza Kiingereza, hatua ya kwanza kabisa au hatua za mwanzo. Alright, about my mother. About my mother. My mother is mama yangu, my mother. About, kuhusu. About, kuhusu. Kwa hiyo kuhusu mama yangu. About my mother. Alright, number one. My mother is Veronica. Mama yangu ni Veronica. My mother is Veronica. Mama yangu ni Veronica. She is 40 years old. Ana miaka 40. She is 40 years old. Ana miaka 40. She lives in Mwanza. Anaishi Mwanza. She lives in Mwanza. Anaishi Mwanza. She likes cooking. Anapenda kupika. She likes cooking. Anapenda kupika. She is a farmer. Ni mkulima. She is a farmer. Ni mkulima. She is a strong woman. Ni mama imara au ni mwanamke imara. Okay, you can say she is a strong mother. Ni mwanamke, ni mama imara. But here I wrote a woman. She is a strong woman. Ni mwanamke. Woman means mwanamke. We can address her as mother, all right? Woman. She is a strong woman. Ni mama imara. She loves us. Anatupenda. She loves us. Anatupenda. She cooks delicious food. Anapika chakula kitamu. She cooks delicious food. Anapika chakula kitamu. She is my everything. Ni kila kitu kwangu. She is my everything. Ni kila kitu kwangu. She is a good mother. Ni mama mzuri. She is a good mother. Ni mama mzuri. All right, continue from number 11. Then she cleans the house. Anasafisha nyumba. She cleans the house. Anasafisha nyumba. Anasafisha nyumba. She washes. She washes. There, es. She washes our clothes. Anafua nguo zetu. She washes our clothes. You add es there. She washed our clothes. Anafua nguo zetu. She wakes up at 5 a.m. Anaamka saa 11. That is 11, 11 in Swahili. Alfajiri. All right. She wakes up at 5 a.m. Anaamka saa 11 alfajiri. She prepares our breakfast. Anaandaa kifungua kinywa chetu.
Breakfast means kifungua kinywa in Swahili. Breakfast. Alright. She can sing. Anaweza kuimba. She can sing. Anaweza kuimba. She can dance. Anaweza kucheza. She can dance. Anaweza kucheza. She is the best. Yeye ni bora. She is the best. Yeye ni bora. In my life. Katika maisha yangu. In my life. Katika maisha yangu. Forever and ever. Daima na milele. Forever and ever. Daima na milele. I love you, mom. Nakupenda mama. I love you, mom. Nakupenda mama. Thank you guys for watching these video tutorials. Kindly don't forget to subscribe for those newcomers. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, usisahau kusubscribe, like video, comment pia. Niambie unataka kujifunza nini kitu kingine mbali na hichi. Alright, pia unaweza kunipata WhatsApp through this number. You can get in touch with me on WhatsApp through this number. Yeah, +255 622908404. Thank you guys. Have a good day. Bye bye.